العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Katika darasa letu la jana ambapo tulipokuwa tukizungumzia Suratul Qadri katika Qur'an, utukufu wake usiku wa Lailatul Qadr, tukawa tumeeleza kiasi ambacho Allah alichokuwa ametuwezesha. Tukawa tumesema kwamba huu ni ujumbe uende kwa Waislamu wa Tanzania wote kwamba hizi siku 10 zilizobaki ama 9 zilizobaki, kila Muislamu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, kila mmoja aangalie nafasi ya umri wake, atumie nafasi yake kwa ajili ya kufanya chochote cha kheri ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakachokuwa amemwezesha. Imam Malik rahimahullah, yeye katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu alikuwa na darasa nyumbani kwake, kwa sababu Imam Malik ni mzaliwa wa Madina na amefia Madina, ni katika moja ya maimamu wanne hawa ambao wamezaliwa kipindi cha masahaba na amekuja kufariki katika kipindi hicho. Imam Malik yeye pamoja na Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit rahimahullah. Imam Abu Hanifa amezaliwa mwaka wa 80 wa Hijra katika kipindi cha masahaba na amefariki mwaka 150 Hijra. Lakini Imam Shafi'i rahimahullah amezaliwa mwaka 150 na amefariki mwaka 204. Kwa hiyo maimamu wawili hawa wameishi kipindi cha masahaba. Imam Malik rahimahullah amezaliwa kipindi cha masahaba na ameishi nao takriban miaka 30 na zaidi, na Imam Abu Hanifa ama jina lake hasa ni Nu'man ibn Thabit rahimahullah, naye amezaliwa katika kipindi cha masahaba mwaka wa 80 wa Hijra na amefariki mwaka 150. Kwa hiyo Imam Malik na Imam Abu Hanifa hawa ni wakubwa kiumri kuliko Imam Ash-Shafi'i na Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah. Sasa Imam Malik yeye ilipokuwa ikifika mwezi wa Ramadhani, tofauti na sisi, Imam Malik ilipokuwa ikifika mwezi wa Ramadhani, yeye darasa zake zote alikuwa anafunga. Yeye ilikuwa ni Qur'ani na yeye, Qur'ani na yeye, yeye na Qur'ani, Qur'ani na yeye. Tofauti na sisi siku hizi ndio kipindi ambacho tunakuwa na darasa katika misikiti. Kwa hiyo hata ule muda wetu wa kufanya chochote inakuwa umeshaliwa na baadhi ya nyakati kama hizi, kinachobakia ni kidogo sana mtu kuweza kukifanya. Lakini hicho hicho kidogo ambacho mtu unachofanya kinakuwa na thamani uweze kuendelea nacho. Katika hili kumi la mwisho kama tulivyoeleza leo, darasa letu litakuwa ni fupi sana. Nitakuwa na mambo mawili tu, na sababu ya mambo haya mawili kuyaeleza na kuyasisitiza kwa siku hizi siku 9, nitaomba tubakie nayo baada ya siku 9, tubakie nayo, tuendelee nayo haya mambo mawili mpaka Mwenyezi Mungu atakapotujalia kuipata Ramadhani nyingine mwaka 1440 Hijiria. Katika mambo mawili ambayo ninataka tukumbushane kwa siku ya leo ni sunna ambazo zimepotea kwa umma wa Kiislamu, zimebakia kwa watu wachache sana sana, lakini ni sunna ambazo ni thabita, na ukionekana unaziswali hizi inawezekana ukaonekana kwamba upo nje ya manhaj kama lugha inavyotumika sasa hivi. Lakini kwa kweli watu wema watangu masahaba na walioishi na masahaba na waliokuja na baada ya masahaba waliishi na sunna hizi ambazo nitazungumza mambo mawili tu au matatu, sababu wao wamezipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hili kumi la mwisho la Ramadhan, kwa sababu ni kumi lenye thamani sana, Mchana wake wote huu wa kumi la mwisho la Ramadhani una thamani kama nilivyosema, na ninazidi kukariri kusema. Nasema kwamba kumi la mwisho la Ramadhani lina thamani kuliko dhahabu, almasi na tanzanite. Kumi la mwisho la Ramadhani lina thamani kuliko nchi yako wewe na chama chako na timu yako ya mpira na mtu yoyote. Kumi la mwisho la Ramadhani sio kumi la kuchezea, haliwezi likafananishwa na mtu yoyote. Lisipotezwe katika vitu vyovyote vya kipuuzi, kwenda kushughulika katika mambo ya kipuuzi, kwenda kukaa pahala ambapo ati kwa sababu kuna watu mashuhuri duniani, ima kisiasa au kimichezo, kiutamaduni. Achana nao, hawana thamani fi dunia wal akhirah. Shughulika na hii yako. Hii ndiyo jambo la kushughulika. Nasema hili kwa makusudi kabisa, na ninasema hili kwa makusudi, na ninafanya kusudi kwamba hii kumi la mwisho, na kariri tena, lina thamani kuliko maisha yako, kuliko almasi, dhahabu na tanzanite, na kuliko kitu chochote. Kumi la mwisho lina thamani kuliko hata thamani ya nchi yako, chama chako na timu yako ya mpira, na kuliko mtu yoyote, kiongozi yoyote duniani. Kumi la mwisho. Kwa hiyo Waislamu, narudia tena, tupambane, tupambane, tupambane. Siku 9 zilizobaki, kila Muislamu afanye juhudi kufanya ibada kwa sunna utakayokuwa nayo. Sasa leo nina mambo mawili tu. Jambo la kwanza, salatu duha ni sala ya sunna, ni sala ya sunna ambayo imetupotea sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatu duha salatul awabin, sala ya duha ni sala inayoswaliwa na watu wema. Duha ni wakati gani? Duha ni jua baada ya kuchomoza kwa dakika 20 asubuhi. Wakati wa duha unaanza baada ya jua kuchomoza kwa dakika 20, ndio unaanza wakati wa duha. Wakati huu unakwenda mpaka kwa mawio yetu na macho yetu kwa miji ya pwani, inakwenda mpaka kwenye saa 5:30 au saa 6 kasorobo. Hapa bado tuna duha, yani kuanzia saa 6 kasorobo mpaka baada ya jua kuchomoza asubuhi ile kwa dakika 20. Hiki ni kipindi cha kuswali salatu duha, salatul awabin, sala ya watu wema, inaswaliwa na watu wema. Hina tarmadul fisal, ni pale ndama wangamia wanapokuwa wanababuka kwa to zao, hawawezi kutembea vizuri. Ni kipindi ambacho watu wema walikuwa wakifanya. Mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anha, ilipokuwa ikifika saa 3 saa 4 asubuhi, Mama Aisha nyumbani kwake alikuwa anamchukua binti yake yule ambaye anamsaidia kazi, anampa majukumu, kuna hili kuna hili, wakija wageni waambie mimi nipo ndani. Alikuwa anafunga mlango wa chumbani kwake, anasali salatu duha mpaka anakwenda anapumzika kidogo, anasubiri, anaunganisha na wakati wa zawali. Hawa ni watu wema, wanawake wema, kina mama Fatima radhiyallahu anha, kina mama Hafsa, kina mama Ummu Salama, wakina Juwairia, Zainab binti Jahsh, Zainab binti Khuzaima, pamoja na wakeze wengine Mtume radhiyallahu anhunna. Hawa walisimama, hawa masahaba ndio usiseme, hawa masahaba ndio usiseme. Sasa hii ni salatu duha. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema hivi, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kila mmoja mwanadamu inapofika asubuhi viungo vyake anaweza akavitolea sadaqa. Yani viungo sulama. Sulama ni viungo ambavyo vipo katika mwili wa mwanadamu yoyote. Katika mwili wa mwanadamu kuna mifupa 360. Hii 360 unaweza ukaitolea sadaka. Ina maana tuanze sasa, tubadilike, tuanze na kumi hili la mwisho. Mtume akaanza kusema sadaka yenyewe hivi viungo utavitolea vipi? Akasema fakullu tasbihatun sadaqa, kila tasbih, fakullu tasbihatin sadaqa. Ukisema subhanallah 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 umetoa sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na ukisema alhamdulillah alhamdulillah umetoa sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na ukisema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah umetoa sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na ukisema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar umetoa sadaqa. Mtume.
Mtume akasema wa amru bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa, wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na kukataza mabaya ni sadaqa. Kuamrisha mema kwa kutumia hikma ni sadaqa, si kuamrisha mema kwa kutumia nguvu, ukawatukana watu, ukawadhuru watu, ukawadhalilisha watu. Hapana, unaamrisha mema, na wakati mwingine unaweza kuamrisha mema katika njia ya utani. Unaweza ukaamrisha mema katika njia ya utani, na unaweza ukakataza maovu katika njia ya utani. Kwa kutumia utani unaweza ukaondoa uovu. Mtume akasema wa amru bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa. Unaweza kumwambia mtu, vipi rafiki yangu bwana, usali siku hizi? Katika njia ya utani. Unaweza ukaingiza mambo ya utani, hali ya kuwa na huku akiwa anakujibu kwa njia ya utani, lakini umeshamwamrisha jambo jema. Lakini unaweza kumkataza jambo baya mtu kwa kutumia utani, kwa kutumia utani. Na huwezi kutumia utani kuondoa munkar ikiwa hujaingiliana na watu. Ndio maana watu wanaofanya kazi ya dawa ambao wametakhassus na wamesomea kazi ya dawa wameambiwa hivi: yajibu ala dai an yakuna mundamijan ma'al mad'uwin, inatakiwa daia aingiliane, achanganyike, ajichanganye na wale anaowalingania. Kuchanganyika nao, sababu unapochanganyika nao itafika siku kuna jambo baya linafanyika, wewe una uwezo mwepesi sana, bila kutumia wakati mwingine aya na hadithi, unaliondoa lile jambo. Sasa Mtume akasema wayujziu min dhalika, lakini yote haya usipoyafanya yanawakilishwa na yanatoshelezwa rakaatani, rakaa mbili, yarkauhuma min ad-duha, atakazoziswali wakati wa duha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Katika Sahih Bukhari hadithi ya 2989, katika Sahih Muslim ni hadithi ya 720. Maana yake ni kwamba kutwa nzima hujaweza kusema subhanallah, hujaweza kusema la ilaha illa Allah, hujaweza kusema alhamdulillah, hujaweza kusema Allahu akbar, hujaamrisha jema lolote na wala hujakataza jema lolote, lakini ukapata nafasi ukatawadha, ukasali rakaa mbili za duha. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza, raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza, kisha ukakaa chini ukaleta istighfar ama ukaleta tasbih ama ukaleta tahlil ama ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa viungo vyako 360 vyote umevitolea sadaka. Watu wa dawa wanasema min huna nabda, tuanzie hapa. Falnatahawal min hadhihi an-nuqta ila tilka an-nuqta, tuondoke katika nukta hii twende katika nukta nyingine. Maana yake ni kwamba hili kumi la mwisho, siku 9 zilizobaki hizi, tubadilike sasa. Salatu duha tuanze kuishi rakaa mbili tu, wingi wake ni rakaa 8, wingi wake ni rakaa 8. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana anasali katika Fathu Makka. Fathu Makka, Mtume ameukomboa mji wa Makka katika mwezi huu huu wa Ramadhani tarehe 10, wiki moja na nusu iliyopita. Mji wa Makka umekombolewa kutoka mikononi mwa Makuraish katika mwezi kama huu huu wa Ramadhani, mwezi huu huu wa Ramadhani katika mwaka wa 8, lakini ilikuwa ni tarehe 10. Mtume akaingia Makka, lakini alipitia sehemu ya Hajun. Alipopitia sehemu ya Hajun, akaenda akapumzika pahala ambapo hivi sasa kumejengwa msikiti unaitwa Masjidul Ijaba. Pale pahala pana msikiti mzuri sana. Huu msikiti wa Qiblateni ni mkubwa sana, ule ni msikiti mdogo zaidi chini ya huu, unaitwa Masjidul Ijaba. Ni pahala ambapo Mtume kabla ya kuingia Maka mjini kwenda kuukomboa mji wa Maka aliswali pale, akapumzika, akaomba dua na dua ikakubaliwa. Panaitwa Masjidul Ijaba. Ndugu zangu, Maka na Madina kuna misikiti miwili yenye majina ya ijaba. Msikiti mmoja uko Maka na msikiti mwingine upo Madina. Msikiti wa Madina Mtume aliomba mambo matatu, Mwenyezi Mungu mawili akampa, moja akamnyima. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka alimuomba Mwenyezi Mungu mambo mengi. Baada ya kuomba dua ikawa ni mustajab, akawa ameteremka na barabara moja kwa moja mpaka akaingia sehemu ambayo hivi sasa kuna kijimsikiti kidogo sana kinaitwa Masjidur Raya, kinaitwa Masjidur Raya.
Kile kijimsikiti pale ndipo Mtume aliposimika bendera. Aliposimika bendera, mbele yake ule msikiti kuna mita 250 ndipo ilipo nyumba yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakujali kwanza kwenda kufikia kwao, moja kwa moja alijali jukumu, kazi ya Allah ndiyo iliyompeleka, akaenda pale. Baada ya fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya fathu Makka, Ummu Hani anasema Mtume alionekana anasali, kisha akaenda aliswali rakaa 8 ambazo ilikuwa ni wakati wa duha. Kwa hiyo ni rakaa 2 za duha zinatutosha ndugu zangu. Kwa hiyo wingi wake ni rakaa 8, nusu yake ni rakaa 4, uchache wake ni rakaa 2. Basi rakaa 2 ndugu zangu, basi angalau kwa mwezi uweze kupata wiki moja. Kila mwezi uwe na wiki moja, angalau umepata rakaa 2. Angalau kwa miezi miwili uwe na wiki 2 katika kila mwezi, au kila mwezi una wiki moja moja, uweze kupata sala ya duha. Hizi zote ni salio ndugu zangu, ni salio ambazo tunaweka katika matendo yetu. Rakaa 2 za duha zinakuja na rakaa 2 za udhu. Rakaa 2 za udhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Bilal, anayesimulia hadithi ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume alimwambia Bilal, ya Bilal, ewe Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ebu nisimulie ni amali gani ambayo kubwa sana wewe umeifanya tangu umeingia katika Uislamu. Akamwambia, ya Rasulullah, ma tawadda'tu wudu'an, kila nilipotawadha udhu wa aina yoyote, ni asubuhi, mchana, usiku, illa sallaitu bihi rak'atayn, nilikuwa naswali rakaa 2, nilikuwa nikiswali rakaa 2. Kwa ina maana Mtume akamwambia, sami'tu daffana alayka fil janna, nimesikia sauti ya viatu vyako peponi. Wadafu au waduf sautu ni'al inda almashi, dafu bifathi dal au bidhammi dal, dafun au dufun, ni sauti ya viatu mtu anapotembea, ule mlio. Sasa mtu amevaa kanda mbili ama amevaa viatu vile vya kuchechemea ama viatu vya aina yote, mlio wa kiatu cha aina yote katika lugha ya Kiarabu unaitwa dafun au dufun. Na ndio maana hata ngoma yenyewe ule mlio wa ile ngoma unaitwa dafun ama dufun, lakini ule mzunguko wenyewe kwa Kiarabu unaitwa tablun, ngoma, lakini ule mlio wake unaitwa dafun. Sasa Mtume akamwambia, sami'tu daffana alayka fil janna, nimesikia mlio wa viatu vyako peponi. Akamwambia, ya Rasulullah, hii ni ibada mimi siiachi. Kwa hiyo hapa nayo vile vile tuanze nayo hii ndugu zangu, kila tukitawadha udhu wa aina yoyote ile tunatakiwa tupate rakaa 2. Usalli rak'ataini sunnatal wudu'i lillahi ta'ala, salli rak'ataini sunnatal wudu'i lillahi ta'ala, sura ya Fatiha na sura yoyote unayoiweza. Hili ni la pili tulichukue ndugu zangu. Jambo lingine, nadra sana kuisikia hii sunna, nadra mno, lakini ina fadhila kubwa sana. Aljulusu fil masjid baada salatu alfajr ni jambo ambalo wengi hatuliwezi, sio nyinyi tu, hata mimi ni jambo ambalo siliwezi mimi. Allahumma mtu awe amekaa itikafu msikitini, tena iwe ni ile itikafu kwa mfano ile 10 la mwisho, inawezekana. Kwa hiyo wale watakaokaa 10 la mwisho misikitini wachukue zawadi hii, wachukue zawadi hii popote pale watakapokuwa. Kama nilivyosema jana, huu ni ujumbe na upeleka kwa Waislamu wa Tanzania wote. Kwa wale ambao si Waislamu hawanihusu, kwa sababu lakum dinukum waliyadin. Nazungumza na watu ambao wanaomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Allah, na wale ambao wanaamini kwamba Allah ni mmoja, hao ndio ninaozungumza nao. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah. Sikilizeni hii sunna ndugu zangu. Mtume anasema, man salla alfajra fi jama'atin, Muislamu atakayefanikiwa kuswali alfajiri jamaa, ukafanikiwa kuiswali salatu alfajiri jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, Kisha akakaa pale msikitini anamtaja Allah kwa uradi wowote, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Amesali alfajiri, baada ya kusali alfajiri akabakia mle msikitini anamtaja Allah, anamtaja Allah, anamtaja Allah, analeta istighfar, salatu ala nabi, hatta tatlua ash-shams, mpaka jua likamchomozea mle mle ndani. Kisha thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, anapata thawabu za mtu ambaye aliyefanya ibada ya hija na umra. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema tamatin tamati, yani ni hija kamili, umra kamili, hija kamili, umra kamili. Rawahu Tirmidhi, hadithi ipo katika Sunan Tirmidhi, hadithi 5100, yani hadithi ya 586. Imam al-Albani anasema hadithun hasan wa hasanahu al-Albani. Imam Tirmidhi akasema hadithun hasan wa sahahahu al-Albani rahimahullah fi sahih al-Jami. Katika sahih al-Jami ni hadithi 6346. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba kulingana na mishemishe zetu tutazipataje hii sunna. Baada ya sala alfajiri unakaa msikitini tu unaleta dhikri zito hii, maana kuna ajira, inawezekana unakokwenda ni mbali. Kwa ina maana angalau kwa wiki mara moja tujitahidi ndugu zangu, yani angalau kwa mwezi mara moja ama kwa wiki mara moja. Hii ni ibada ya sunna ambayo tujitahidi Waislamu tuipate. Sawa, Mtume amesema man salla alfajra fi jama'atin, atakayesali alfajiri katika sala ya jamaa. Lakini mimi nasali peke yangu, mimi sisali msikitini. Ndivyo ilivyo. Ina maana hii siipati. Na ukiswali nyumbani, ukikaa pale usingizi unakujia na utashughulishwa na jambo lingine. Sasa kwa wale ambao mpo misikitini kwa kumi hili la mwisho mmekaa itikafu na kuombeni, huu ni ujumbe na upeleka kwa Waislamu wote ambao watakaokuwa wananiangalia kupitia Mtoro Online TV, kwamba wale watakaokuwa wananiangalia, huu ni ujumbe nawafikishia kwamba kwa mtu ambaye yupo itikafu hii anaweza akaipata kwa sababu yuko itikafu. Kwa sababu mimi kuna mtu namfahamu, kila inapofika Ramadhani ndipo anapochukua likizo yake ya kazini kwake. Kumi la mwisho nyumbani kwake hayupo, na nyumbani kwake ni kama hapa na msikiti kama mita 50. Yule bwana, yani kila ikifika, mtu wa kawaida sana, lakini hiyo amejiwekea mwenyewe likizo yake, anachukua mwezi wa Ramadhani. Kwa ina maana hata ule utaratibu alishauweka. Kwa ina maana hata kwenye ajira yake wanajua kwamba huyo bwana inapofika Ramadhani anachukua likizo, na inapofika Ramadhani, kwa sababu ni haki yake, ipo likizo, anaitumia Ramadhani 10 la mwisho, lakini siku 20 anakuwa ipo nje. Lakini hizi 10 la mwisho nadhani kuanzia jana ameingia, kuanzia jana ameingia. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo ambayo tuyafanye, ni sunna ambazo zimetupotea. Sunna nyingine ya mwisho katika hili ni sunnatu zawal. Sunnatu zawal ni sunna ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza kuiripoti sunna hii ni Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Sahaba huyu, Mtume alipohamia Madina alifikia Quba. Quba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Asubuhi Ijumaa akamkia Quba. Majira saa 2 saa 3 kaondoka Quba. Ijumaa ikamkuta katika Wadi Bani Atika, ambapo ndipo pamejengwa msikiti wa Ijumaa. Ndipo Ijumaa ya kwanza Mtume aliswalia pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja pale akaenda zake mpaka Madina mjini. Yule ngamia wake alikuwa amempanda akawa anazunguka katika yale maeneo, anazunguka pale, anazunguka, hatimaye akaenda mbele ya kizingiti cha mlango wa Abu Ayyub al-Ansari. Mtume akasema da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni huyo ngamia apige magoti anapotaka. Huyo ameshaelekezwa apige wapi magoti. Akapiga magoti mbele ya nyumba Abu Ayyub al-Ansari. Mtume akasema huna almanzil, hapa ndio nitakapokaa. Kwa hiyo Abu Ayyub al-Ansari akampa nyumba Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaishi pale takriban miezi 9 mpaka Mtume alipopata uwezo wa kujenga nyumba yake. Ramani ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari iko wapi?
Ukienda Madina, kwa wale ambao mnaingia wiki moja ya haji, lakini kuna wale ambao tumeishi miaka 4 pale, kwa hiyo tunajua nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari iko wapi. Chukua ramani kutoka kwangu, ingia mlango namba 1, Babu Salam, njoo nao mlango namba 1. Ukifika katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tolee salamu, salatu salamu alayka ya Rasulullah, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5. Alafu unamtolea salamu Abu Bakar, unamtolea salamu Umar, kisha unaelekea qibla, omba dua yako. Mlango unaotokea ambao ni ukubwa wake kama hivi, mlango ina maana kama hivi, mlango unaotokea mlango Babu Salam, mlango namba 1 kama huu, alafu unakuja hapa, unakuja kutokea hapa, mlango unaotokea pale ule unaitwa Babu Baqi'il Gharqad. Ukitoka pale kulia kwako mita 5 ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Sasa yeye alikuwa akimuona Mtume mara nyingi inapofika kabla ya dhuhuri kwa dakika 10, 15, 20, alikuwa anamuona anasali. Akaambia, ya Rasulullah, mali araka tusalli fi hadha alwaqt, katika maana ya hadithi kwamba mbona nakuona unasali katika muda huu? Mtume akamwambia, hadha waqtun yuftah fihi abwabu sama, hiki ndiyo kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa. Milango ya mbingu inafunguliwa. Fala yughlaqu minha babun, haufungwi mlango hatta yusalla salatu dhuhur, mpaka inaposaliwa salatu dhuhur. Hii ni wakati wa zawali ndugu zangu, lakini wakati huo ndio mishemishe, kumekucha. Unafanyaje? Wateja wamejaa dukani, ama upo kazini, upo shule, upo katika chombo cha usafiri, na kuna wengine wapo katika story tu, wengine wapo katika vijiwe, wengine wanabeti, wengine wapo katika maeneo mbalimbali. Sasa hizi ni nyakati tatu ambazo ndugu zangu nimeamua kuzitumia leo na kuzieleza leo kutokana na hili kumi la mwisho ambalo tunalimalizia au tumelianza jana, kwamba lazima tubadilike sasa, tutoke kule tulikokuwa. Tumezungumzia rakaa mbili za duha, na nimezungumza rakaa mbili baada ya salatul fajr kwa kuchomoza jua, na nimezungumza rakaa mbili za zawal. Rakaa mbili za zawal, ipo riwaya ya rakaa mbili na ipo riwaya ya rakaa 4. Kwa hapa panatosha mpaka kesho tutakapokutana tena inshallah, tutakapoianza Suratul Balad. Wallahu a'lam.